Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 9 Mei mwaka 2021 amemkabidhi nyumba ya kuishi Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete iliyojengwa katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Nyumba hiyo imejengwa na serikali ya Tanzania kupitia wakala wa majengo Tanzania TBA, ikiwa ni utekelezaji wa kifungu namba 12 cha sheria ya mafao ya hitimisho la kazi kwa viongozi wa siasa sura ya 225 na marejeo ya mwaka 2020, ambayo pamoja na staili zingine za matunzo ya viongozi wakuu wastaafu inaelekeza kuwa rais anayestaafu anastahili kujengewa nyumba ya kuishi yenye hadhi ya rais. Akizungumza baada ya kukabidhi nyumba hiyo, Mheshimiwa Rais Samia amempongeza Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete kwa kupata makazi hayo na amemhakikishia kuwa serikali itaendelea kumtunza yeye na viongozi wengine wastaafu kama inavyoelekezwa katika sheria. Amebainisha kuwa serikali inafanyia kazi uboreshaji wa sheria hiyo pamoja na kuhakikisha wajane, wagane na viongozi wanatunzwa. Mheshimiwa Rais Samia amemwagiza Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kuanza maandalizi ya kutimiza haki zote anazostahili aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa upande wake, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa amesema nyumba hiyo ni ya tatu kukabidhiwa, ikitanguliwa na nyumba ya Mheshimiwa Rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa na Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi, na kwamba nyumba ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilijengwa na kukabidhiwa kwake na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Katika shukurani zake, Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete aliyeongozana na mkewe Mheshimiwa Mama Salma Kikwete ameishukuru serikali kupitia Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa kutekeleza takwa hilo la kisheria na kuishukuru TBA kwa kukamilisha ujenzi tangu ulipoanza mwaka 2018, na amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kumkabidhi nyumba hiyo. Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete amempongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa uongozi wake tangu alipopokea kijiti kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwani nchi imetulia, mambo yanakwenda na watu wana matumaini makubwa naye. Pia nikukumbushe tu kwamba ilikuwa ni Oktoba 18 mwaka 2020 aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli aliitembelea hiyo nyumba ambayo rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete amejengewa na kuiangalia, kuangalia maendeleo yalivyokuwa, kwa sababu ni kawaida kabisa kwa mujibu wa sheria marais wastaafu kujengewa nyumba ya hadhi ya rais ambaye ni mstaafu. Lakini vile vile wakati akiwa hai Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alimkabidhi nyumba rais mstaafu wa awamu ya pili ambaye ni Ali Hassan Mwinyi, nyumba ambayo ni ya hadhi. Kwa hiyo ni kawaida kabisa, kwa sababu nimeona kwenye peji ya Ikulu kuna watu wanalalamika na vitu kama hivyo. Nadhani kwa sababu hawajui kwamba hii ni takwa la kisheria kwamba rais mstaafu anatakiwa kujengewa nyumba yenye hadhi. Ni sheria kabisa ipo na ndio matekelezo yake. Na hii nyumba ambayo amekabidhiwa Rais Jakaya Kikwete ilianza kujengwa tangu mwaka 2018, enzi za awamu ya tano ya urais. Basi ndio hivyo, tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.